Hizo vitu nilikuwa nasikia pengine mtu anafanya individually. For example, kuna club ya nilikuwa unapata huyu alikuwa na superstition fulani, yeye anafaa ingie mwisho kwa basi. Haya, pili ndo tumejiandaa, kila mtu ameingia kwa basi, mwingine anachukua maji anakunywa, hataongea mpaka afike kwa kiwanja, hiyo maji ya mezi.
Na mezi hiyo maji.
Sasa unashindwa. Hizo sasa ni vitu zenye nilikuwa nimeziona outside, lakini sasa haikuwa kiteam, hiyo ilikuwa ya individual.
Anapumua, Individual.
Yes. So baadaye sasa vile nifika TZ ikakuwa now you know hii ni timu kubwa, there is that competition, inafaa kila mtu afaitie namba, na at the same time there is a lot of at stake. Watu wenye wako kwa kikosi they get to get this amount, wenye waendi kwa team kwa first hiyo final team ya kwenda kucheza inabidi wangoje wakati tuta resume tizi, kutakuwa na some amount the first team wametengeneza watawapatia.
Watapata. Watawapea.
So you could see kulikuwa na hiyo competitiveness, but others walikuwa naipeleka to the extreme, eh? Although mimi I was not raised kubelieve hizo vitu zinawaka, sikuwahi. So you could see mtu unampata asubuhi, as in wengine vitu yao mazoezi. Kuna clubhouse penye ukimaliza tizi unapatiana vitu zako zioshe na nini, lakini yake vile alitrainia Monday atakaa hivyo mpaka Friday, hiyo socks inanuka nini, hata kuanika kwa hiyo socks aanike, heri aweke chini ya kitanda, ati mtu asichukue socks yake aende afanyie nini sana.
Ina hiyo cha hivyo tu.
Sasa hiyo hizo zilikuwa side issue, siko na mind sana, but sasa ikafika the easy game sasa, the big derby. For example, nilikuwa Jangwani. Jangwani hiyo game ya kwanza ndo nicheze saa derby. Unajua kwanza hiyo ina prelude before mcheze hiyo game, inapata mmetoka nje ya da, ndo sasa mkuje da. So hii wakati ya hiyo hype 2 weeks to the game, unapata muna hama hama hoteli sana, ati wametupata sijui nini, sasa unashindwa nani amewapata. So you could see movement, yani leo mko Kempinski, kesho yake mko, yani after 2 days tena mmeambiwa pakini vitu tunasonga. So I remember there's a time tuli raise up issue, hata Boni alisema we can't tolerate this. Hii mambo ya wachezaji wanahitaji rest na wapate hiyo concentration ya game. So hii issue ya kuhamishwa hamisho haifanyi mtu una settle vizuri.
Mnachanganya wanasayansi.
So tukaambiana hii mpaka tu raise na coach na pia management. So at that time ikakuwa sisi tunaonekana kama vikwazo. Unajua wachezaji wa Kenya hiyo vitu bana hatufanyi. Hii nyinyi kama mtazunguka zungukeni.
Zunguka.
So one surprise day ilikuwa tumetoka tizi, watu tumeenda kulala, tunaamkia hiyo game kesho yake. So masaa ya supper ikafika. Sijui masaa mmepatiwa, hii ndio masaa yenu ya kula.
Dina.
Sasa tumeamuka, tumechukuana, tunaenda supper. Kwenda supper tunajipata tuko mtu foreigners wangapi? 11. Wengine wako wapi? Hey, kumbe watu wameenda kuvaa suti ya babu. Juu sasa si tumeonekana hatuingiani na hiyo story, tukaachwa pembeni.
Mcooperate.
Local wakaenda kuvaa suti ya babu. Walikuwa wanaita suti ya babu haswa. Sasa hiyo kitu iliwahi fanyika Clubhouse, nikaona
Suti ya babu ni
suti ya babu, unakuja unapata mashehe, wazee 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 tu fulani fulani, funny funny looking character, wanakuja na vitu yao hapo na mabesen, wameasha mishumaa nini, yani ubani. Then unaingia kwa bafu, umetoa nguo yako, umebaki tu na panti, then ati wanakuosha na hiyo maji. Sasa ati hiyo ndo kuvaa suti ya babu. Tulikuja na Boni tukafika hapo chini, tukaambia hii upuzi hatufanyagi. Watu wakaoga na wakavaa suti ya babu, na sisi tukarudi kwa room tukapumzika. So ikafika siku ya game sasa. Siku ya game wenye walivaa suti ya babu kweli wamevaa suti ya babu. Mtu akimbia ni kama amebeba gunia ya sukari kwa mgongo asongi.
Asonge.
So Funny thing ni hiyo game wenye walitushindia game ni sisi wenye hatukwenda kwa suti ya Babu.
Mkwenda basi.
Boni alipiga bao, Mwalala akapiga bao na game tukashinda 2-1. So baadaye ndo wachezaji wakaanza kujiambia, "Ah, na hii inakaa uganga ya Kenya ni hatari sana. Ah, majamaa wanajiamini sana. Mbona?"
So wanataka wabadilishe.
Sasa wakasema inafaa tuchunguze tujue Wakenya wanafanya nini.
Wanatumia
Na si ukitupata sisi tuko sherehe sherehe kama kawaida, mazoezi kama kawaida. Sasa hiyo saa niliona upande ya huku.